Suala kubwa la msingi ambalo twafaa tusimame katika suala hili tuzingatie. Bima nala Ibrahim alayhi salam hadhihi darajat, wa bima nala Ibrahim alayhi salam hadhihi almukafaat. Ibrahim alipata vipi mukafaa hizi? Madha amil, madha qaddam, madha faal? Aljawab ya ikhwan yanhasiru fi amrayn. Jawabu inarudi katika mambo mawili. Jambo la kwanza ni kule Ibrahim alayhi salam kujitolea kwa ukweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza yale yote ambayo Allah subhanahu alimpa na kumtahini kwayo. Tuelewane vizuri ikhwan mambo haya kwa makini, kwa sababu kuna mafunzo makubwa sana yako katika maneno haya. Ibrahim alayhi salam hakutosheka na kule kutekeleza peke yake. Amepewa ibtila akatekeleza, anapewa ibtila anatekeleza. Aambiwa idhbah ibnak, chinje mwanao, yatamathal bihadha al-amr, yutabiq hadha al-amr. Aambiwa fanya kadha, ikhtatin, nenda kajitahirishe dhakari yako, anakwenda kujitahirisha dhakari yake. If'al kadha yaf'al, if'al kadha yaf'al, if'al kadha yaf'al, wa huwa yasbir. Huko anasubiri juu ya kila aina ya mtihani na kila aina ya awamir. Chukua mkeo Hajar na Ismail mwanao huyu ambaye umemzaa, mpeleke kule kwenye wadi Makka, hakuna mti, hakuna mtu, hakuna kiumbe, hakuna chochote kinachoishi huko, wala maji wala kitu chochote, kawaache huko. Thumma marji' ila Palestine, kisha rudi Sham, waache kule. Hakuuliza ni waache na nani, hakuuliza wakae na nani kule. Amr min Allah tabaraka wa taala, la budda li Ibrahim an yamtathila bih, an yamtathila bih. Sasa hapo hakusimama hapa Ibrahim alayhi salam peke yake ikhwan, tuelewane vizuri. Hapa kuna masala mazito ambayo tutapenda kuyaongeza ili tupate kuwa na bayana nzuri katika masala ya maisha ya Ibrahim alayhi salam, nasi tupate chembe chembe ya ile barabara aliyopita nayo Ibrahim salawatu rabbi wa salamu alayhi. Tuelewe pale tunapoambiwa millata abikum Ibrahim, mila ya baba yenu Ibrahim, tuifuate. Jambo la pili ambalo Ibrahim amelitekeleza, Allah subhanahu wa ta'ala akamfikisha katika hizi mukafaat, mbali na kule kutekeleza zile awamir na kujisubirisha na zile ibtilaat, ni addu'a, ni kuomba. Kwa hivyo Ibrahim alayhi salam ya ikhwan, si kwamba ametosheka na kutekeleza peke yake, bali alikuwa akiomba. Haya yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Ibrahim salawatu rabbi wa salamu alayhi aliyaomba. Alisemaje? Tunakwenda kwenye sura Ash-Shu'ara, kule tulikosoma ile aya alladhi khalaqani fahuwa yahdin walladhi yumituni thumma yuhyin. Mbele baada ya maneno haya Ibrahim alayhi salam, baada ya kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala thana, baada ya kumsifu Mola wake kwamba yeye ndiye anayemuumba, yeye ndiye anayempa riziki, na yeye ndiye hata anayempa shifa anapokuwa mgonjwa. Hata shifa pia inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim analijua hilo, mwalimu wa tauhid, imam at-tauhid. Ibrahim alayhi salam imam at-tauhid. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, anajua kwamba mimi ninapokuwa mgonjwa ananipa shifa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhid hii ambayo leo kwa waislamu wengi imepotea. Ibrahim alayhi salam, ayuha al-ahibba, aliyaomba haya mambo yote ambayo Allah amempa. Tuanze moja baada ya moja. Alisemaje? Alisema waj'al li rabbi habli, kwanza anasema rabbi habli hukman wa alhiqni bisalihin. Rabbi habli hukman, ewe Mola ya Allah, habli, nipe mimi kwa njia ya hiba, nipe zawadi, nipe tunu, hukman ya hukmu. Ma maana alhukmu fi hadhihi alaya? Hukmu hapa ni ile sheria, ni ile hidayah ambayo inamuongoza Ibrahim ila tariqin mustaqim wa ila alhidayah. Ndipo pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Kwa hivyo ile zawadi ya hidayah aliyopata Ibrahim alayhi salam ni kutokamana na kuwa aliomba hidayah na kumomba Allah subhanahu wa ta'ala apewe hukumu. Kwa hivyo hukumu kama ni nubuwa, hukumu kama ni sharia, hukumu kama ni hidayah, yote inarudi katika hidayah ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa.
Kwa hivyo ameomba rabbi habli hukman, kisha akasema wa alhiqni bis salihin, na uende ukanikutanishe na watu salihina waliowema. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa hii zawadi au akumpa ikhwan? Akasema kule kwenye sura an-Nahl, wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Kwa hivyo hii hakuipata kwa amal peke yake, wala hakuipata kwa kutokana na kupasi na kupita kwa ibtilaat peke yake, la, aliomba Ibrahim akamwambia Mola wake wa alhiqni bisalihin. Kwa hivyo kazi aliifanya na dua aliomba. Tuelewane vizuri ikhwan. Kazi aliifanya, amal aliifanya, wa huna daa. Kwa mambo yote mawili akayasimamisha Ibrahim. Tunafundishwa sisi wale ambao waomba peke yake, tad'u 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 biduni amal, la, haiendi ikhwan. Mambo hayaendi hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia maombi yako yanakwenda sambamba na ile amali unayofanya. Ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala jannatul firdaus, waifanyia kazi jannatul firdaus. Tunapomwomba Allah azza wa jalla, tukimwambia Allahumma inna nas'aluka al-firdaus al-a'la ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, Allahumma amin, Allahumma ij'alna minhum. Lakini tushafanya kazi ambayo itatupeleka sisi kwenye al-firdaus al-a'la. Ndivyo alivyofanya Ibrahim alayhi salam. Akamwambia Mola wake wa alhiqni bis-salihin, akamuomba. Kwa hivyo amal peke yake haitoshi ikhwan, kuna kwenda na dua. Dua umombe Allah tabaraka wa taala. Na maneno haya aliyoyafanya Ibrahim alayhi salam, mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kadhalika anatufundisha fi alhadith alladhi rawahu Ahmad fi musnadihi bi isnadin sahih anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yad'u, mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba. Madha yaqul? Allahumma ahyina muslimin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin ghaira khazaya wala maftunin. Hii ni dua ya mtume sallallahu alayhi wasallam atufundisha sisi waislamu. Tunaomba Allahumma ahyina muslimin wa tawaffana muslimin, tuhuishe tuishi maisha yetu tukiwa waislamu, na siku tunapokufa ukichukua roho zetu zichukue roho zetu tukiwa waislamu. Wa alhiqna bisalihin, uende kutukanishe siku ya kiyama utukutanishe pamoja na salihin, ghaira khazaya wala maftunin. Hii da'wa na dua aliomba Ibrahim alayhi salam kule katika hii sura ambayo tuizungumzia. Kwa hivyo dua hii aliomba Ibrahim alayhi salam, akaendelea mbele baada ya kusema rabbi habli hukman wa alhiqni bisalihin, kisha akasema waj'al li lisana sidqin fil akhirina, na unijalie ya Rabb, unipe lisana sidqin. Maana ya lisana sidqin fi kalimati almufassirin qatibatan, katika tamko la wanazuoni wa tafsiri wengi wao takriban wote wanakubaliana kwamba tamko la lisana sidqin maana yake ni athanaul hasan. Ndio maana sasa tafsiri hii inakwenda sambamba kule na kule alikosema Allah subhanahu wa ta'ala wa atainahu fid dunya hasana. Kwa hivyo hasanati dunya ndio hii lisana sidqin fil akhirina walivyosema wanazuoni wengi, pamoja na kwamba pia alwalad salih anaingia. Kwa hivyo utajo mwema na utajo mzuri wa Ibrahim alayhi salam ukabaki mpaka baada mamati, mpaka leo sisi tunasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Anas alladhi rawahu Muslim, alijiwa siku moja na bwana mmoja, jaahu rajul, hadithi Anas, jaahu rajul faqal, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, amuita Mtume amwambia ya khairal bariya. Bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alhadithu min hadithi Anas fi sahihi Muslim, amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ya khairal bariya. Alipomwambia ya khairal bariya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia dhaka Ibrahim, huyo ni Ibrahim alayhi salam. Khairal bariya ni Ibrahim alayhi salam. Wanazuoni katika kuielezea hadithi hii wanasema hii ni miongoni mwa tawadhu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akramal khalq, tawadhu na unyenyekevu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nani anayepinga kuwa salawatu rabbi wa salamu alayhi kana khairal bariya? Alikuwa ni khairul bariya. Ibrahim kana khairal bariya wa huwa sallallahu alayhi wasallam pia alikuwa ni khair albariya. Ibrahim kana khalilur rahman, na yeye kadhalika salawatu rabbi wa salamu alayhi kana khalilur rahman. Lakini alikuwa kutokamana na tawadhu alikuwa nayo, Alikuwa sifat kama hizi mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizieleza kwa njia hii. Kwa hivyo akamwambia yule sahabi, amwambia dhaka Ibrahim alayhi salam. Thana hasan imebaki kwa mtume wetu Ibrahim salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala nabiyina afdali salati wa taslim. Tawadhu. Leo baadhi yetu wanapopewa sifa kubwa kubwa namna hii anatingisha kichwa namna hii. Na tena usipomsifu ole wako. Usipomsifu ole wako. Mbona wewe unakuja hapa unazungumza na mimi na hujaniambia mheshimiwa? Mimi ni mheshimiwa honorable. Wewe unaniambia mister. Nani akwambia mimi ni mister? Hii honorable umeipeleka wapi? Toka mlango ule pale. Huna heshima. Wanadamu. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Man tawadha lillah rafa'ahu Allah. Akthar an-nas tawadhu'an. Alipoambiwa ya khairal bariya, pale pale akaipeleka ile sifa kwa nani? Ibrahim. Akasema dhaka Ibrahim alayhi salam. Kuonesha sifa tawadhu kama qala ulama. Lakini ikhwan, hapa kuna tambii muhimu, pamoja na kwamba naona wakati umemalizika, lakini hapa kuna tambii muhimu ikhwan. Tambii yenyewe ni kuwa sifa hizi, sifa alizokuwa akipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa aina mbili. Kuna sifa ambazo alikuwa akipewa Mtume ambazo alikuwa anazistahiki na alikuwa akizipeleka kama hivi kwa Ibrahim ala sabili tawadhu. Tumeelewana kwa upande wa tawadhu. Na kulikuwa na sifa zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akibainisha kuwa alikuwa hana raha nazo. Hapa tuwe na tahadhari, si kwa sababu ya tawadhu, ni sababu ya kuonesha na sababu ya kuwafundisha Waislamu kuwa milango hii ni milango ya hatari. Mkianza kufungua milango hii itawapeleka pahala ambapo siko. Inaweza ikawapeleka katika ushirikina, inaweza ikawapeleka katika njia ambayo sio, au ikawapelekea kufanya mambo ambayo hayafai kama walivyofanya wale waliowatangulia miongoni mwa Manasara na Mayahudi. Mtume akasema la tatruni kama atratin nasara almasih, msini sifu sana kama walivyomsifu Nasara Masih Isa alayhi salam, wakamsifu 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 mpaka wakamfikisha daraja na manzila, wakamwambia ibnu Allah, mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo pale katika hadithi Anas wakaja watu, fi hadithi Anas min fi sunani an-Nasa'i bi isnadin jayyid, wakaja watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika riwaya nyingine Bani Amir, katika riwaya nyingine Wafd, katika hadithi Anas wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia ya sayyidana wa ibn sayyidina wa ibn sayyidina, ya khairana wa ibn khairina. Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya hayakumfurahisha. Sasa angalieni tofauti ya tawadhu na tofauti ya kurekebisha. Akawaambia qulu qawlakum au ba'd qawlikum, semeni maneno mnayosema au baadhi ya maneno mnayosema, wala yastahwiyannakum shaytan, lakini muwe na tahadhari shaytani asiwachezee. Tumeelewana vizuri hapa ikhwan? Tuelewane vizuri. Kuna tawadhu pale aliposema dhaka Ibrahim, tawadhu. Hapa alipoambiwa ya sayyidana wa ibn sayyidina, ya khairana wa ibn khairina, au ya sayyidana wa ibn sayyidina, ya khairana wa ibn khairina. Hapa alipoambiwa maneno haya akawaambia qulu biqawlikum au qulu qawlakum au ba'd qawlikum la yastahwiyannakum ash-shaytan, shaytani asiwachezee. Inma ana abdullah wa rasuluhu, mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasuluhu, na mtume wake. Ma uhibbu, sipendelei, an tanziluni fawqa ma anzalanihi Allah subhanahu wa ta'ala, muniweke daraja zaidi ya ile daraja alionipa Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alayhi wa ala alihi. Hapa sasa, hapa kuna warning, hapa kuna tahadhari ya kwamba kuna milango mingine ambayo ni milango ya shetani, anaweza akaifungua ikawapelekea watu wakamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakampa manzila na daraja ambayo Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi hafai kuwa nayo. Ndipo pale milango hii ilipofunguka, na milango hii watu walipoifungua na kutofuata yale maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimfikisha Mtume katika yale aliyosema au la? Naam, walimfikisha. Waliingia katika la yastawiyannakum shaytan au la? Waliingia katika riwaya ile nyingine la yastajriyannakum shaytan, wakaingia pale ndani Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa min ulumika ilmu lawhi wal qalami. Katika ilmu ulionayo ewe Rasulullah ni ilmu ya lawh, ilmu ya lawh al-mahfuz unayo, na ilmu ya ile kalamu iliyoandika mwanzo, ilmu hiyo unayo, ilmu lawhi wal qalam. Ma hadha, ma hadha ikhwan. Hasa pale watu wanapotoka barabara aliyoipanga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kueleza, hapana shaka lazima kutatokea maafa. Kwa hivyo salawatu rabbi wa salamu alayhi, Ibrahim akaomba. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala bimanihi wa karamihi an yarzuqana al-ikhlas fi al-qawli wal 'amal wat tawfiq was sadad. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نور على نور.